Sasa mimi nataka niambie Wakenya, kama unategemea IEBC, kama sisi watu wa Matiang'i, hiyo ni ndoto. Hii imeenda. Na ninatangaza leo, hatutakubali kuondolewa katika serikali tuende opposition. Opposition ni ya Jaluo, sio Kisii. Mnasema. Wacha Bwana Spika niongee kuhusu mambo na IEBC. Na nimepotea hapa sana karibu wiki mbili sababu I'm politically confused. Na nitawaambia ni kwa sababu gani. Kwanza Bwana Spika, mambo na IEBC, sisi kama Wakenya, ile ni kazi ambayo watu waliapply. Wanafanya interview, wanaendelea. Na mimi kenye naelewa already wako na candidate, ile tu kenye wanangoja ni kumwambia ofisi ndio hii aanze kazi. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, kama unategemea IEBC, kama sisi watu wa Matiang'i, hiyo ni ndoto. Sababu serikali ishapangwa. Na nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, hii imeenda. Sasa mbona nimesema hivyo Bwana Spika? Nimekuja kugundua, na I'm very sorry to say, usisifu tu mtu. Mimi kwanza nimewaambia I'm politically confused. Nataka niwaambie kitu kimoja, and I want to surprise Kenyans. Saa hii mnasikia Maraga, mnasikia Matiang'i, surely tunaelekea wapi? Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, IEBC imepangwa, imeisha. Tung'ang'ane, tuingie kwa serikali, tutoa ndugu zetu wanatutoa, wanatuambia sisi ni wachache. Bwana Speaker, allow me to say this. Sisi tulivote in for William Ruto. Na sisi kama Kisii, na ninatangaza leo, hatutakubali kuondolewa katika serikali tuende opposition. Opposition ni ya Jaluo, sio Kisii. Bwana Spika,
Haya, asanteni sana. Ndugu yangu Walter amesema opposition ni ya Wajaluo. Hiyo kitu imeniuma sana. Kama election ya 2022 Wakisii walivote kwa Azimio almost 90%. Sijui anasema serikali Wakisii gani walipigia William Samoei Ruto kura. Sasa nyinyi kama sisi tuko opposition, sisi Wakisii pia wako opposition. Si ati sisi peke yetu, because Kisii iko Nyanza na huko Malimuko ni shamba yetu.
Bwana Spika, nikijibu mwenzangu, msiseme ukabila. Sisi Kisii tuko na kaunti mbili, Nyamira na Kisii County. Na ukiangalia sisi venye tuna vote, hatu vote block. That's why tunasema sisi si watu wa opposition. Mimi nataka niambie ndugu zangu wa Kisii, tusidanganywe na mtu. Saa hii tunaambiwa sisi ni jamii ndogo, tunadharauliwa. Saiti sasa kuna watu wanakuja huko kutupia candidate, wengine wanasukuma Maraga, wengine wanasukuma Matiang'i, so that tujidanganye tuende kwa debe, tuende kulia kwa chooni. Bwana Spika, mimi nimesema hivi na wacha nitangaze hivi, sisi kama jamii ya Kisii kwa serikali hatutoki. Jaluo wanataka kututoa kwa serikali, lakini hiyo tumekataa, hatutoki. Bwana Spika, saa hii unasikia Nyachae anataka IEBC. Unasikia venye wanaongea Nyachae, arasifu sio mtu. Sasa saa hii tunatangaza danger ahead. Kila mtu ang'ang'anie serikali, mwenye anashinda ashinde.
Lakini sisi kama Kisii hatutoki kwa government. Na kama wewe uko hapa unasema hii jamii ndogo, bwana, sisi tumesema hivi, tunang'ang'ana na serikali. Hatuwezi kuwa opposition, hatuwezi kuja kunyemelea na mlango ya nyuma. Sisi Kisii hatuna hiyo tabia. Hiyo wenyewe wanajijua, wako hapa wamejaa. Nikimalizia Bwana Spika, mambo ya Salasya, mimi mwenyewe nilikuwa Nyayo na hiyo kitendo niliona na macho yangu. Bwana Spika, mimi nataka niambie vijana wako hapa, kama wewe uko hapa unatumiwa kupiga mtu, ole kwako. Ile kitendo ndugu zangu walifanyia Salasya ni kitendo mbaya sana, na mimi naomba FKF, saa hii ninaona tension kwa mtandao, watupilie mbali, wabani mashabiki ya Gor Mahia na FC mpira waone KBC.
Order, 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 order.
Kwanza wewe una point nani wewe?
Order, order, order.
Wewe una point nani? Kwenda huko.
Wewe, acha tulia pale.
Una point nani?
Usipige maoni, utainua mkono. Inua mkono.
Unakataa kama nani?
Inua mkono. Spika, hiyo ni maoni yake.
Mimi nimesema hivyo
Inua mkono.
Bwana Spika, mimi nimesema hivyo kwa sababu nimeona tension kwa mtandao, watu wanatishiana, wengine wanasema wanaenda kupigana. Mimi nataka niambie government, mpira ya Gor Mahia na FC weka KBC, mwenye kuna TV aone kwake. Hatutaki kwenda kubomoa uwanja ya Nyayo na pesa ya government imetumika huko. Wewe umejipanga sana, unaenda Nyayo, unaenda kung'oa kiti. Mama yako alijenga hiyo kiti. Bwana Spika, mimi naambia FKF for free. Mashabiki wa Gor Mahia, mashabiki wa FC wabaniwe wasiende Nyayo. Thank you very much.
Sana. Kwa majina anaitwa Kidero Nyasuba. Mimi kwanza nataka kuongelea mambo ya IEBC. IEBC hata ichaguliwa majina zote nimesikia nani political nini analysis akisoma hawa watu wote ni Waruto na hawa watu wote ni wezi.
Amado Otieno, Nyachae, hao ndio watu wako hapo.
Mimi nilikuwa nafikiria nitaona hapo jina ya nani ule former nini mwenye aliangushanga nini mambo ya election anaitwa nani? Maraga.
Sasa haku apply. Bora.
Maraga angekuwa hapo ndio tungeamini hii IEBC, kwa sababu Maraga amekubali akufe, lakini Wakenya wakuwe safe. Mliona Chebukati yeye alikuwa anapenda maisha yake kushinda Wakenya, lakini alipenda maisha yake, lakini Mungu naye ni nani? Hakumaliza hata miaka 2. Ile pesa alipatiwa ndio ile ndio amekufa akaacha pesa. Kuna mwenye anaenjoy anaenjoy hiyo pesa yake na bibi yake. Mimi nataka niwaambie hivi, hii hapa Kenya kitu tunaweza fanya, maybe tupange line kama ile wakati ya nani ya Moi, tupange line, tukimaliza wahesabu kura na hapo na tutangaze president. Hiyo ndio kitu ya maana tunaweza fanya, lakini mambo ya IEBC, mimi siamini IEBC. Na mimi nataka niwaambie venye nani ametoka hapa, William Samoei Ruto hata chague tu Charlene Ruto akuwe mtu wa IEBC. Mimi nakuambia atatangaza Ruto, lakini Ruto hatapita. Ruto ataiba tu kura. Kwa sababu gani? Popote mzee anaendanga lazima mtu anguke. Hiyo ndio kazi rahisi tuko nayo. Hiyo ndio kazi tuko nayo rahisi. Kwa sababu gani? Ukiangalia 207 hao watu wote walitengeza Pentagon, so walianguka. Sikirema ndio waliwapeleka nyumbani. Mwenye alikuwa anasukumwa na wheelchair, aliwapeleka nyumbani Raila Odinga. Haya, ukiangalia 2017, ukiangalia 2013, mlevi mwenye alitolewa kwa bar, mwenye hakuwa anajua kuvaa, alikuwa anavuta bangi, saliwanyorosha. Na ule nani alikuwa IEBC, nani alikuwa mkubwa wa IEBC, alikuwa Oria. Sasa saliwanyorosha. 2020, 2027, 2017, 2017, 2017, 2017 tena wakanyoroshwa.
Na Chebukati tu ndio huyo akawanyorosha. Na nisemeji wa Raila, Raila ameoa huko, aliwanyorosha. Wakawanyorosha tu mzuri bila condom. Aliwanyorosha tu mzuri, huyo ni semeji wao. Bila condom, bila safi. Ikafika 2022. 2022 tulikuwa na kila kitu. Hadi wenye walikuwa wanalinda kura walikuwa. Lakini sasa hii hata sijui alichapwa na wapi, alichapwa na nyuma. Wacha na mbele, alichapwa nyuma. Nawaambia 2027 na kuambia watu wataenda nyumbani saa 12 tulikuwa tunamalizana nao waende nyumbani. Kwa sababu ni kazi rahisi. Unajua Raila si mjinga. Raila anajua watu wapendi Ruto, ndio kwa sababu ameungana na Ruto. Ndio tupate nafasi mzuri kupeleka hawa watu nyumbani. Kwa sababu Raila atakubali damu imwagike, ataambia William Samoei Ruto, Kenya ni bigger than you. Akishasema hivyo Ruto ataenda wapi? Na Raila ndio mwenye maandamano. Raila atakubali? Mimi nawaambia wacha Raila aunge William Samoei Ruto. Raila ataambia Ruto, Kenya ni kubwa kushinda wewe. Wachana na hii mambo, wacha tuapishe mwenye tunaapisha na itakuwa tumemalizana nao. Raila shikilia tu hapo. Panga kazi. Panga kazi tu mzuri, 2027 tunawapeleka nyumbani. Na nikiongelea mambo ya nani huyu mheshimiwa wetu kidogo tu. Ukweli Salasya ni mbaya. Sasa zingine pia vijana sisi pia ni wabaya. Tusitumiwe vibaya. Waheshimiwa ndio wamepiga Salasya, lakini siku mbili utapata kama wamekaa pale pamoja unakunywa cha na wewe umepatiwa 1000. Bwana, tuache kutumiwa vibaya waheshimiwa. Hakuna haja mheshimiwa kupatia 1000 uende upige mheshimiwa. Kwa sababu huyu mheshimiwa tukiangalia ukweli tu Salasya amefanya kazi. Hata kama anapiga meme mingi, Salasya amefanya kazi. Salasya ukiangalia wenye amefanya kazi ni Salasya. Hata kama anavuta bangi, wacha avute. Kama bangi inaweza fanya mtu afanye kazi, wacha avute bangi. Kama anaweza kunywa pombe afanye kazi, wacha kunywe pombe. Kuna wenye wa Yesu Kristo wenye wanaenda wanashika Mungu hivi wafanye kazi. Wanaongea kizungu mingi na wafanye kazi, lakini Salasya anavuta bangi na anafanya kazi. Yaani angalia venye amenyorosha kwao. Kwao kuko sawa. Ndiye ana bibi, wengine wako na mabibi na hakuna kitu amefanya. Lakini Salasya ana bibi amefanya kazi. Mimi nataka niwaambie, sijaisikia watu wa nini wakina Salasya wakisema Salasya ni mlevi afanye kazi. Mimi nataka niambie vijana, tusitumie vibaya. Wao viongozi wanatutumia vibaya. Kesho utaona mwenye alikuwa amelipa hiyo pesa akikaa na Salasya wakikunywa chai, na wewe mwenyewe umeparara hapa, hata huna kitu ya kukula. Mimi nataka niwaambie Wakenya, 2027 tushikane mzuri, tushike kura, tunyoroshe hawa watu mzuri asubuhi, wengine waende nyumbani wakae na mabibi zao, sababu tumechoka nao. Asante.
Yes. Ngumi mbaya. Salasya angepigwa saa hii ilifaa kuwe City ama Kenyatta, lakini ako City. Nawauliza, Salasya ako City? Si ako Mumias? Huyo mtu hakupigwa, na mimi ndio nawashow, so mnisikie vizuri. Wenye walipigwa wote hawananga hata nguvu ya kutukana mtu tena. Huyu mtu bado ametuma watu wadogo wadogo hapa kutisha watu kwamba watapiga watu Jumapili kwa mpira. Hawanatisha watu hapa ati anaitwa Salasya. Sasa ametuma watu, sasa anataka kutenganisha watu kwa kikabila. Ati sasa yeye ni mbunge, anaweza tumia kabila ingine dhidi ya kabila ingine, kwamba dabi ikichezwa kwamba watu watapigana. Mimi sitaki kumwambia kitu yeyote. Kitu najua boli itachezwa, mshindi atashinda ama game itatoka draw na watu wataishia. Lakini kitu najua hiyo mambo yake haitabeba kitu yeyote kuseparate communities that have lived together for this whole time. Naongeza ya kuambia ya kwamba huyo jamaa angepigwa. Umejua huwezi kuwa uko katikati ya watu alafu unavuta bangi katikati ya watu na uexpect katikati ya wananchi alafu uexpect watu wakuache. Lazima utolewe uende ukae huko nje peke yako.
Sasa huyo jamaa akitolewa aende akae nje, nyinyi mnasema amepigwa. Mmewahi ona mtu akipigwa? Huyo jamaa alivuta bangi katikati ya watu, akaambiwa atoke, akatoka hivi akapelekwa pale mbele na akaambiwa yeye enda, wacha kuvuta bangi katikati ya watu. Hiyo ndio ilikuwa inaendelea, na nyinyi mnasema amepigwa. Nani alipigwa? For example, hii pahali tuko, we najua mnavuta bangi, najua mnavuta, yenye sio mbaya, ni chaguo lako, lakini huwezi toka kwako ama wapi ukuje kuvuta bangi katikati yetu hapa. Hata sisi tutakutoa na tukuweke pale kando, ukimaliza ndio urudi. So nawaambia, siku mtaona mtu akipigwa, hamtawahi rank kutolewa mtu wa kuvuta bangi katikati ya watu ati amepigwa. Hiyo nimemaliza. So mjue kwa akili, yule mtu alikuwa anavuta bangi na akaambiwa atoke, na nyinyi mkadhani amepigwa. Hiyo imeisha. Jambo la pili, Bwana Speaker, I want to talk about the question of IEBC. The IEBC, as per constitution, the presidential returning officer ni chairman wa IEBC. But Mr. Speaker, hiyo ndio imekuwa problem I think since 2007. Kitu nimekuwa nikidiscover for all these elections ni kwamba, for example, Tiaty constituency unapata wenye wamepiga kura ni 35,000 na kura yenye William Ruto amepata ni 53,000. Hiyo inatangazwa Bomas kwamba ni 33,000, 35,300 au ni turnout wenye wamepiga kura. Hawajahesabu hata spoil votes. William Ruto Kipchirchir 53,000. Raila Odinga 823. Hawezi patiwa zero. Alafu hao watu wengine wanapatiwa 111. What am I saying? It will be still difficult kama tuko na process ya IEBC yenye tuko nayo hii, at a returning officer anakuwa Nairobi. Ati bado kuna sijui systems gani yenye ni zinatoka ground zinakuja Nairobi. The presidential results as per the constitution and as per the court case, Kiai case of 2017, ilikuwa ina state kwamba all declaration of presidential election should be done in constituency level. Declaration is done in polling station, but sir, all tallies should be done in constituency level. But my friend, hata ikuwe Rigathi Gachagua ndiye atakuwa chairman ya IEBC, nyinyi watu wa Rigathi mko na candidate, sijui mko na candidate, na mlete hiyo candidate yenu. Mtu atatangazwa ni mtu ataamuliwa kwa meza. Umejua nyinyi mmezoea kupewa hopes, na hii mwaka mpaka 2027 mi sina hopes. Mkae mkijua, ng'ang'ana na MCA wako, ng'ang'ana na MP wako, ng'ang'ana na governor na senator. Presidential election is election for big boys. The local men are just used as pawns so that to justify that we are practicing democracy. Winjo weche. Presidential election. So you must understand that is as much umejua mtaongea hapa mpaka 2027. I'm told few of you are being given some 300 shillings waende waseme sijui wapi Ruto must go. My friend, this thing is process. Unapata kwamba Wenye walikuwa wanasema kwamba they are vying for chairperson ya IEBC ni wenye mnajua. Ann Atieno Amadi, mumejua nini ilimtoa nini JSC? Si mnajua? Najua mjui. Uliza mtu amejua katika kando yako. Nini ilimtoa IB, nini JSC? She was the registrar of JSC. Saa hii jana nikiangalia naona yeye pia anasema mimi ni Ann Atieno Amadi. Hii mtoto ya Nyachae mnamjaifanya mjui. This person ndio alipewa constitution, implementation constitution ya from 2010 to 2013. Na mnajua Kenya alifanya. Najua wengi hamjui. So what's my point? My point ni we will be moving around. But what I know under this sun ni kwamba kama ukuli hiyo government ni mbaya. Kama unakula hiyo government ni mzuri. Kwa mifano hii mtu ya mlima hapa, hapa kwa mlima hapa. By since 1978 government imekuwa mbaya mpaka 2002. Hata Moi alete maziwa kwa shule, hiyo serikali ni mbaya. Hata Moi afanye nini section 2A, hiyo serikali ni mbaya. Siku tu Kibaki aliingia tu power, government ilikuwa mzuri mpaka 2023. Vile ilifika tu 2023 hivi, government imekuwa mbaya. Na hii government itakuwa mbaya mpaka mtu wa mlima arudi, ndio government itakuwa mzuri. So wacha niwaambie, nyinyi mnasema Ruto ni mbaya, wewe unapigiwa story, wewe ujue hata Ruto. Umewahi ona Ruto? Ah, nani amewahi ona Ruto hapa? Hapa hapa kuiko. Si kwa TV ile live. Ah, wewe umeona. So okay, kwa hii kiwanja yote huyu ndiye ameona Ruto, mtu mmoja. Na sasa nyinyi, wewe unasema must go ni mbaya, sijui nini, kwa sababu unaambiwa useme, unaambiwa useme. Kumbuka huyu mtu anakuambia useme, atakuletea mtu, wakikosana tu kidogo hivi, tena atakuita akakuambia sasa huyu pia ni mbaya. Wewe pia kwa sababu Mungu hakukupatia akili ama alikupatia lakini hutaki kutumia, utaanza story yeye ni mbaya. So I'm warning you, advising you, and in fact I don't want you to pick my advice because it's not even necessary. Is that going forward, you are against the government or for government. And take note that the system ya Kenya, ni all arms of government are all in government. Mtu asiwahi kukudanganya kuna mtu ako opposition. Kwa wale walifika class 5, kwa wale walifika class 5, I want to talk to you. Mulifunzwa kwamba the government of Kenya has got three arms. We start with executive, judiciary and legislature. MP wako, MCA wako, sijui nini hiyo ingine ni senator, akuambie women rep, akuambie yeye ako opposition. Huyo ni mtu anakuambia wewe ni mjinga na hukufika class 5. Na mimi mnaniambia hapa mmefika class 5 wote, na mnajua ya kwamba everyone who is an MP is in government. Everyone. Koro speaker atiyo kawacho niya.
Wewe sawa sawa.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you.
Pili tutakuwa Nyayo.
We.
Waluya na Wajaluo.
Yes.
Wajaluo na Waluya ni mashemeji.
Na wanatangaza uongo.
Umenisikiza? Hakuna stori na vita. Mtu mwenye anasema kuna vita, hiyo ni yake na bibi yake wapigane usiku kwa kitanda.
Masemeji raundi mkuje game.
Kitu cha pili, IEBC. Kitu ya IEBC ishazoea Uluyani. Na Waluya na Samoei Ruto ni mashemeji bado.
Kwa nani anapewa? Nani anapewa?
Sasa sisi bado tu tuko huko.
Sasa wanataka wapewe tena.
Sisi ndio tutakuwa IEBC chair.
Jinga wanataka kufa tena. Wale wanataka
Kivyo tushazoea. Tushazoea Chebukati alikuwa na saizi ako ndani.
alikufa fufufu.
Kivuitu alikuwa akaenda.
Fufufu.
Sasa next tunangoja. Hatujui ni nani.
Mluya tena.
Lakini najua sana Samoei Ruto anapenda sana kupea kitu Waluya.
Bwana. Beti.
Tunajua itaenda huko.
Masemeji wakuja watch game na wengine.
Namba 3.
Watu wakutana Tom Mboya.
Tunaongea kuhusu mtoto wetu Salasya.
Sikuti
Waluya tumehuzunika sana kwa sababu Salasya alipigwa.
na apigwe zaidi.
Kwa nini Salasya apigwe?
Pigwe.
Mtatupea jibu. Sababu hatujui kwa nini Salasya amepigwa.
Hakung'olewa meno.
Wengine wanasema sababu hajaoa.
Pinga. Umeomba kazi?
Wengine wanasema sababu alivuta bangi mingi.
Soma kazi. Umeomba kazi.
Wengine wanasema alitusi Raila. Sasa hatujui gani ndio gani. Hata sisi tumebaki hatujui kwa nini Salasya alipigwa.
Endo angalia kwa kamusi.
Na mwenye alikuza yeye.
So nasema hivi, hatusemi kwamba ni makosa. Salasya kama alikuwa na makosa alinyoroshwa, si hatujui. Lakini sisi kama Waluya tumesikia uchungu sana. Yes, Salasya ni Mluya. Venye wewe unaweza sikia uchungu mtu wako akipigwa ama akitusiwa, ndio venye sisi tumesikia uchungu Salasya akipigwa. Kitu cha pili,
Nimeomba.
venye sisi tulisikia uchungu sisi.
Nimeomba.
Kuna wale wamefurahia wamecheka venye amepigwa, lakini sisi tumesikia uchungu sana. Salasya alipigwa kwa nini? Na tunataka kujua hiyo, tunajua mtatupea jibu baadaye.
Inauma sana.
Mr. Speaker, nimeomba tu. Dakika moja tu.
So
Mr. Speaker, nipe dakika moja tu. Ni saa mlio na mlio ongeni. Sasa umeanza saa hii.
tufanye hivi, Salasya, mimi naweza sema hivi, brother yangu huyo, tukutane Nyayo Jumapili tuwatch game, roho safi.
Na sana ni dabi. Kama sikosa kuja game. Dabi.
Na asibebe mawe.
Usibebe mawe kwa gari, na Jaluo wasibebe mawe, wakuja vizuri na msikuze tena mtoto wetu, mlimuumiza bwana.
Jaluo kuja na mawe tano tano. Eh. Na mimi tunagonga makende. Na ni makende yake inakatwa.
Wale walimfanyia hiyo kitu, msamehewe na Mwenyezi Mungu.
Na inakula kama mtura.
Mlimu.